Karibu BugaTV Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele chini ya video yako. Asante.
Je, ni kipi kitatokea iwapo dunia itaacha kuzunguka? Inawezekana pengine mabilioni ya miaka baadaye dunia inaweza kusimama. Nahisi huu ndo utakuwa wakati mwafaka wa wale jamaa zangu wa dunia simama nishuke. Anyway, natania watakuwa wamepata muda mwafaka waweze kushuka. Basi pengine matukio mengine yanaweza kutokea kabla ya hilo, kama vile dunia kumezwa na jua, pengine ndo utakuwa mwisho wa dunia. Japokuwa kutokana na uchunguzi uliofanyika inaonekana kuwa hakutakuwa na uwezekano wowote wa muda wowote karibuni wa dunia kusimama. Lakini hebu tu tufikirie kwamba dunia yetu imesimama ghafla na kuacha kuzunguka. Itakuwaje? Basi ungana nami niweze kukujuza. Dunia inazunguka kwa mwendo mkali sana wa zaidi ya kilomita 1600 kwa lisali moja. Yaani kama ingetokea gari au chombo cha usafiri kwa kutumia spidi hiyo, basi tungeweza kusafiri safari ya kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam kwa lisali moja peke yake. Hebu fikiria ni mwendo mkali kiasi gani. Lakini pamoja na mwendo mkali huo, sisi tuliopo katika dunia hatuwezi kuhisi chochote au kuhisi mzunguko huo. Nikisema nielezee kila kitu hapa, naona kabisa hii video haitafika mwisho. Lakini najua ungependa kujua ni kwa nini, basi wacha hili nilitunze kwa ajili ya video zijazo pamoja na mengine mengi. Basi ili uweze kupata majibu ya maswali hayo, pia hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu ya subscribe chini ya video yako pamoja na kengele itakayojitokeza ili ujulishwe pindi tu video yetu nyingine itakapotengenezwa. Anyway, turudi kwenye mada. Kama dunia itaacha kuzunguka, basi uwezekano wa maisha hautakuwepo tena, yani hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kuishi. Inasemekana mabilioni ya miaka iliyopita dunia yetu ilikuwa inazunguka kwa haraka au kwa spidi kali sana kuliko ilivyo hivi sasa, na huo ni muda kabla ya kitu kikubwa kuibamiza dunia yetu, kitu kilichokufanya dunia kubadili mwelekeo wake na kupunguza kasi yake kwa kiasi fulani, na hapo ndipo mwezi ulipojitokeza. Na baada tu ya hapo dunia huwa spidi yake inapungua taratibu sana kadri siku zinavyoenda, na inasemekana hapo zamani sana hata mwezi wenyewe ulikuwa unazunguka kwa spidi zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Na pia vile vile kila siku zinavyoenda mwezi unazidi kusogea mbali na dunia, na hapo siku za nyuma ilikuwa karibu sana na dunia kuliko ilivyo sasa. Na kama umesoma somo la jiografia vizuri, utakuwa unajua kabisa kwamba uwepo wa mwezi ndiyo sababu kuu ya kuwepo kwa mawimbi ya bahari na vyanzo vingine vikubwa vya maji kama maziwa na kadhalika. Pia siku zinavyozidi kusogea na siku zinavyoenda, mwezi unazidi kusogea mbali na dunia, na hapo siku za nyuma ilikuwa karibu sana na dunia kuliko ilivyo sasa hivi. Na kama umesoma vizuri somo la jiografia, basi utakuwa unajua kabisa kwamba uwepo wa mwezi ndo sababu kuu ya kuwepo kwa mawimbi ya baharini na vyanzo vikubwa vingine vya maji kama maziwa na kadhalika. Kwa maana hiyo, jinsi mwezi unavyozidi kusogea mbali na dunia ndivyo mawimbi yanazidi kuwa makubwa. Basi ona Mungu alivyokuwa wa ajabu zamani sana, maelfu ya miaka iliyopita, kutokana na kuwa mwezi ulikuwa karibu sana na dunia, kulikuwa na mawimbi makubwa sana kuliko hata kinachoweza kusemwa kama tsunami sasa hivi. Yani kipindi hicho kama ilivyo sasa hivi, Mawimbi ya bahari yanapimwa kwa futi au sentimita kwa urefu wake, kipindi hicho ilikuwa ni swala la kupima kwa kilomita, yani wimbi la kawaida tu kwa kipindi kile lilikuwa kubwa sawa na mlima. Unaweza kufikiria lilikuwaje? Imagine wimbi kubwa kama mlima Kilimanjaro ilikuwa kawaida sana. Na kadri siku zinavyoenda, mwezi unazidi kusogea mbali na mbali na mbali na dunia, kitu kinachopelekea mawimbi kuendelea kuwa madogo na madogo zaidi. Basi tuachane na habari za mwezi na turudi na katika kilichotuleta. Kama dunia itaacha kuzunguka, basi hakutakuwa na mchana na usiku tena. Badala yake kutakuwa na miezi 6 mchana na miezi 6 iliyobaki kuwa usiku tu. Vipi, unahisi itakuwa poa? Nijuze kwenye comment kama itafaa au unahisi maisha yangekuwa bora kuliko yalivyo sasa, yani miezi 6 mizima iwe usiku afu miezi 6 inayofuata iwe mchana. Fosi au nguvu ya dunia kusimama ghafla itasababisha kila kitu kilichopo juu ya uso wa dunia kuendelea na mwendo. Kwa wale waliosoma physics nahisi watakuwa wamenielewa kuwa naongelea inertia, na hata kama ukusoma usijali, nipo hapa kwa ajili yako, nitakuelezea. Kwa mfano, kwa lugha nyepesi kabisa ili tuweze kwenda sambamba, hebu fikiria upo kwenye gari halafu dereva akafunga breki ghafla, wewe na vitu vingine ndani ya gari huwa mnaendelea kwenda mbele. Naam, hicho ndicho ninachomaanisha. Yani ninachomaanisha kila kitu katika uso wa dunia kitaondoka ghafla, sio mawe, sio majengo, sio magari, yani kila kitu, hata wewe mwenyewe, vitarushwa mbele kwa spidi zaidi ya kilomita 1000 kwa saa. Yani kama uko Mwanza utarushwa hadi Dar es Salaam ndani ya lisali 1.5 peke yake. Hemu fikiria kama movie la Kihindi, lakini amini usiamini, hicho ndicho kitakachotokea. Ukiachana na vitu vyote, maji pia yatarushwa vile vile, kitu kitakachosababisha tsunami kubwa na uharibifu mkubwa sana ambao pengine wakati mwingine wowote duniani haukuwahi kutokea. Kwa wale watakaobahatika kupona katika janga hilo la dunia, sasa dunia itakuwa imegawanyika mara mbili, ambapo sehemu moja kutakuwa na joto sana kiasi cha kuchemsha maji yote ya bahari na maziwa na kupotea kabisa, na upande mwingine kutakuwa na baridi kali sana, lakini upande wa baridi baadhi ya binadamu wataweza kuishi, lakini kwa shida sana. Kutakuwa na hali ya hewa, ili binadamu waweze kuishi itabidi wajichimbie chini sana ya ardhi ambako hawataweza kulima wala kuzalisha chakula, kitu kitakachofanya maisha kuwa magumu zaidi na pengine kufa kwa njaa. Tuambie kwenye comments kama ungekuwa wewe ungefanya nini katika kipindi kama hicho ili uishi. Na pia basi usisahau kusubscribe ili kuungana nasi tuendelee kukujuza mambo mbalimbali na mambo mengine mengi kuhusu vitu mbalimbali. Na pia vile vile kama una maswali na kama unahisi kuna kitu fulani unahitaji tukielezee au tukiongelee, dondosha hapo kwenye comment, halafu na sisi tutafanyia kazi. Pia bonyeza like ili kutupa moyo tuendelee zaidi kutengeneza video nyingi zaidi kama hii na nyingine nyingi.
Karibu BugaTV Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele chini ya video yako. Asante.